Sasa Rose Muhando, nataka uwaambie hawa vijana wanapopitia haya, sema dadangu, maumivu ambayo umepitia,
Kikombe nimekinywea,
wasije wakaona hivyo navyong'ala au hivyo navyoonekana wakahisi tu ni rahisi rahisi. Endelea dada.
hukumu nimechukua,
Yes. Kwa hiyo maana yake cha msingi afahamu kijana kwamba yeye mpaka kachoma gari, maana yake ajue kwamba hao watangulizi wenzao wamepitia shida. Endelea kumwambia dadangu ili wasije wakahisi kama mnaonekana onekana tu.
mateso nimeyapokea,
Na anaposema mateso sio kitu cha rahisi rahisi, yani mateso kweli kweli. Haya, haina shida. Kwa hiyo mjue hayo nyie vijana ambao ndo mnaibuka saizi, myafahamu haya kwamba hawa tunaoona saizi wamesimama, wamepitia. Dada endelea.
maumivu nimevumilia,
Yaani anaposema maumivu amevumilia, yani ni maumivu kweli kweli. Dada, mimi nakumbuka mwaka fulani walikuambia kwamba sijui usali, yani wewe kwamba upo naimba tu lakini usali. Sijajua kama hiyo ilikuwa unakumbuka hiyo dada.
kama ulivyosema mwenyewe.
Yes, ndo hivyo hivyo. Kosi kainuka hizo skendo za namna hiyo. Lakini dada, kama ni mateso tuseme tu uhalisia, umepitia. Kama ni mateso umepitia. Leo mpaka unaitwa Malkia, yani umepitia.
Hakika nimekinywea.
Yes, hakika dada, ni hakika. Yani hakuna ambaye hajui au hakuna ambaye hafahamu. Sema, yani sema tu asante Mungu dadangu.
Oh, haleluya.
Sawa, sasa mimi dada, huyu hapa ameshachoma gari. Huyu tayari ni issue nyingine na ni kesi nyingine. Ila natamani mkaribishe aje nyumbani kama vipi muweze kuzungumza na muweze kuyajenga na huyu kijana ili kwa ajili ya kumfariji.
Karibu
Sawa, nafikiri yeye atakuja na kama hatokuja ni yeye. Lakini dada, tumwambie tu Bwana ya kwamba asante kwa sababu ulipopitia ni pakubwa kuliko hata wa vijana wakati mwingine.
Maumivu yangu wayajua Yesu,
Yes, tumwambie tu Bwana, hamna namna nyingine.
kilio changu kikufikie Yesu,
Sawa dada, umepitia shida, naomba umuite huyu ili aje muweze kuyazungumza na kuyajenga. Naomba dada, mkaribishe.
nakuita karibu.
Sawa, alafu dada, nitaka kusahau kitu kimoja. Kuna muda unajua ulikuwa ulali ndani, waambie
Chini ya mretemu nimelala Yesu,
chini ya mletemu, yani sio ndani ya nyumba, chini ya mletemu amelala. Sasa tunapoongelea kwamba watu wamepitia na ni wamepitia kweli kweli, si ndio dada?
mateso ni mengi,
Sawa. Sasa dada, najua wewe ulipita na mwisho wa siku mambo yakakaa vizuri. Hasa hao wenzio pia wanapopitia vijana wako hawa sasa, kwa sababu nyingine tuseme ni vijana wako sasa, waitie Mungu aweze kuwasaidia sasa, wafanyie kama maombi au mwite Bwana apite juu yao.
mfariji njoo,
Amina, aje mfariji sasa.
mtetezi njoo,
Amen, amen. Yani ashuke Yesu sasa amsaidie, amtetee na amtie nguvu.
baba yangu njoo.
Amen. Basi Mungu wa mbinguni apiganie. Hakikisha umesubscribe na kucomment na